Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Ninapenda kutoa ufafanuzi wa kisheria hasa baada ya jana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia TV za mtandaoni tunaziita online TVs mbalimbali na baadhi ya vyombo vya habari kumekuwa na taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo imetolewa na Dr. Shika maarufu Dr. Shika, ya kwamba akielezea kwamba ameingiza nchini kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere zaidi ya dola milioni 60 pamoja na dhahabu, na akaeleza ya kwamba fedha hizo zimekwenda kukaguliwa na kuthibitishwa ya kwamba ni fedha halali na mamlaka za nchi, Benki Kuu ya Tanzania, na kwamba tayari zimeshakwenda kwenye benki husika. BOT wakathibitisha ya kwamba hawajaziona hizo fedha na wala hawajazikagua hizo fedha. Sasa katika mtazamo wa kisheria, katika ufafanuzi wa kisheria, moja, nianze kwa kueleza kwa upande wa vyombo vya habari ambavyo vilitoa taarifa hii ambayo inahusisha taasisi kubwa ya nchi katika uelewa na utaalamu na sheria zinazosimamia vyombo vya habari. Kwa taarifa kama hiyo haikupaswa kurushwa moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kupata uthibitisho kwa upande wa pili, maana ni maelezo ambayo yanaeleza na yanahusisha taasisi kubwa ya Benki Kuu ya Tanzania ya kwamba imethibitisha fedha hizo zimeingia nchini. Sasa ilipaswa baada ya kupata taarifa kutoka kwa mtoa taarifa pia waihoji Benki Kuu ya Tanzania ili kuweza kuleta uwiano, tunasema balanced news, ili kutokuwa na taharuki katika taifa, kwa sababu taarifa hii inaleta taharuki katika taifa ya kwamba kuna billions za pesa zimeingia nchini, jambo ambalo si kweli. Kwa hiyo linaleta taharuki na linasababisha mkanganyiko katika jamii. Sasa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mitandao, sheria namba 14 ya mwaka 2015, ukisoma kifungu cha 16 kinakataza mtu yoyote kutoa taarifa, kuchapisha, kusambaza au kutengeneza taarifa zozote ambazo ni za uongo, zina lengo la kudanganya umma na kuleta taharuki. Kwa hiyo ni kosa kisheria kutoa taarifa zote zile ambazo ni za uongo na ambazo zinalenga kudanganya umma wa Watanzania. Ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria, na adhabu yake mtu yoyote yule ambaye anatoa taarifa za uongo, hasa akizihusisha taasisi za fedha na taasisi za umma ya kwamba zimethibitisha juu ya jambo fulani wakati si kweli, kosa hilo ni kosa la jinai, na sheria inasema adhabu yake ni faini isiyopungua milioni 5 au kifungo jela kisichopungua miaka 3. Kwa hiyo sheria iko wazi kabisa juu ya makosa haya ya mitandao. Sasa kwa sababu taarifa hii ilisambaa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na mitandao ama TV za mtandaoni, ni muhimu sana Watanzania na watu wengine kujua ya kwamba ni kosa la jinai kutoa taarifa zozote zile za uongo zinazosababisha taharuki katika jamii. Lakini pia swala la uingizaji wa fedha nchini, hasa fedha taslimu ambazo hazijapitia mifumo ya kibenki, yani fedha taslimu zimeingia kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa, zina taratibu zake nchini mpaka hizo fedha ziweze kuingia. Kanuni za uingizaji wa fedha hizo, hasa fedha taslimu ambazo zimetolewa na Mamlaka ya Mapato nchini zikiwaelekeza maafisa wa forodha wote nchini wanaokaa kwenye viwanja vyetu vya ndege na mipaka yetu, mtu yoyote yule anayetaka kuingiza fedha taslimu nchini zaidi ya dola 10,000, awe anaingiza nchini au anaondoka nazo kwenda nje ya nchi, fedha taslimu zaidi ya dola 10,000, anapaswa kujaza fomu maalum ya tamko maalum akielezea kiwango hicho cha fedha, zinatoka wapi, zinaingia nchini kwa ajili ya majukumu gani, na nini chanzo cha fedha hizo na majukumu au matumizi ya fedha hizo nyingi kuingia nchini. Sasa wale wote waliotoa hizi taarifa kwenye mitandao ya kijamii walipaswa pia kuwauliza idara ya forodha ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kama wana nyaraka zozote zinazothibitisha ya kwamba kuna fedha zimeingia nchini nyingi kiasi hicho zaidi ya dola 10,000, na je, zimeingia kwa ajili ya matumizi gani? Kwa sababu serikali lazima isimame kidete na kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba fedha zote zinazoingia nchini zinaingia kwa utaratibu, hasa fedha zinazoingia fedha taslimu ambazo hazipiti kwenye mifumo ya uhamishaji wa kibenki, kwa sababu zinaweza zikaingia fedha nyingi nchini kwa ajili ya utendaji wa makosa mbalimbali ya kijinai na kwa ajili ya ufadhili wa makosa mbalimbali ya kijinai, jambo ambalo ni hatari sana kwa usalama na ulinzi wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nimeona ni vema nitoe ufafanuzi huu hasa kwa wamiliki wa mitandao mbalimbali na TV mbalimbali za mitandaoni na kwa Watanzania kwa ujumla, ya kwamba ni kosa la jinai kutoa taarifa ambazo zinadanganya umma, taarifa ambazo zinaleta taharuki kwenye jamii. Sheria za nchi yetu ziko wazi na zinadhibiti jambo hilo, kwa sababu ni hatari sana kwa ulinzi na usalama wa taifa letu ikiwa tutaruhusu watu waendelee kutoa taarifa ambazo ni za uongo, hazijathibitika na zinahusisha mamlaka za nchi kwamba zimehusika au zimethibitisha jambo fulani wakati si la kweli. Adhabu yake kwa mtu anayetoa taarifa ambazo ni za uongo namna hii na kudanganya umma wa Tanzania kwa kutumia mitandao mbalimbali ya kijamii, adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 3 au faini isiyopungua milioni 5 au vyote kwa pamoja. Maana yake faini pamoja na kifungo jela, ikiwa atafikishwa kwenye vyombo vya dola na kupelekwa mahakamani na mahakama ikamtia hatiani kwa makosa hayo. Hiyo ndio adhabu ambayo inatolewa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiepusha na utoaji wa taarifa za uongo. Kwa hiyo mimi niombe sana, jambo hili si jambo zuri sana kwa usalama wa muhusika mwenyewe kujitangazia ya kwamba ana kiwango fulani cha fedha. Kuwa na kiwango kubwa cha fedha si swala la kimaonyesho, kwa sababu usalama wako ni wa msingi sana kuliko jambo lolote lile, na sheria za nchi ziko hivyo ili kuhakikisha kwamba zinalinda usalama wa raia na mali zao, lakini pia na usalama na umoja wa taifa letu la Tanzania.